Discouraged. Why then are we not patient? Because we have not taken him by his word. So are you in despair? Whatever you are going through, sio mpya kwake. Yeye hajastuka ati sasa ni wewe unamwambia ati oh, una haya nyumba inafungwa. Uh-uh. Anajua. Na nataka hako kaaibu kakuje ili arudi ajitukuze. Ndio wale ambao watakuwa wamesema wapi Mungu wako, basi wamuone. So you know he is made strong in our weakness. Bwana asifiwe. So we have to get very weak. So hakuna vile Mungu atatukuka tukiwa hapa. That is all we need to know as Christians. But remember, he is saying he will never leave us. We do not be dismayed. We do not be discouraged. Lakini ni wangapi ambao utakubali kushuka? We want to run high with our shoulders high, with our necks high, and our heads above the roof. Ndio ijulikane ya kwamba mimi nimeokoka na mjua Mungu, sitaki mateso, sitaki majaribio. Atajulikanaje ya kwamba yeye ni Mungu kana kwamba hata kupitishia hayo mapito? Bwana asifiwe. Wengine tumebarikiwa, wengine wako na mwito mkubwa, wengine wamebarikiwa kifedha, wengine wako na amani na afya njema. Hata Paulo mwenyewe anasema ya kwamba hivi kwamba asije akajiinua, aliwekewa mwimba. Bwana asifiwe. Na huo mwimba akaona ni kama imekuwa too much. So you can imagine, so there's a possibility that Mungu anaweza kuachilia hali katika maisha yako ili ukienda kujiinua hivyo kauchungu kanakuambia shuka. Mwathani agocwo. Ndio Biblia inasema ya kwamba ukijiona umesimama, jichunge sana usijikute umeshukishwa. Praise God. Kwa hivyo ni vyema kuuliza Mungu, hii hali napitia yawezekana nikamwimba. Nikamuigua hihi ndĩrauga karutwo. Na Paulo aliambiwa mwimba haitolewi. Bwana asifiwe. That is in 2 Chronicles chapter 12 ndio inasema mambo ya mwimba. And these are the promises of God. Remember, aliambiwa my grace is sufficient for you. Yawezekana uko na kamwimba siku ya leo na unataka kurudi nyuma. Yawezekana siku ya leo ya kwamba umesema I will not even support the work of God again, kama hii ndio hali. Who knows? Uko na kamwimba. Na anasema hatatoa, anasema ni neema ataachilia na ya kutosha. So ni kumaanisha it is like it is a chronic, it's a chronic problem ile ambayo haiponwi, lakini neema ataachilia. Bwana asifiwe. Praise God. Isaiah 40, I'm still in despair. Isaiah 40 and verse 28. Have you not known? Have you not heard? The everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, neither faints nor weary. His understanding is unsearchable. He gives power to the weak, and to those who have no might, he increases strength. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But those who trust in the Lord, he shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Bwana asifiwe. So have you fainted? Anasema hata vijana machachari hawa wanaitwa Gen Z, itawezekana hao wachoke, itawezekana hao wa give up ama wafike mwisho, lakini si kwa wale ambao wanaaminia Mungu. Umefika mwisho. Praise the name of the Lord.
Are you at your end? Have you made a few declarations? Ulikuwa ushampatia msimamo kadhaa, umemwambia kama si hivi ni hivi, kama si hivi ni hivi. Anasema ya kwamba haitawezekana mwenye anamwaminia Mungu akaja akafa moyo. Bwana asifiwe. So the solution to your problem today is that you have not trusted in God. Na si mimi nasema, ni neno lake. Ni kwa maana nasema he never gets weary, he never faints, and his understanding is unsearchable. Kwa hivyo acha kufikiria kwamba ni kama Mungu haelewi yale yanapita, ni kama Mungu hajaona. His understanding is unsearchable. Tumesoma hapo mbele ya kwamba alipima na akaona inakufaa wewe. Hata Paulo akona kamwiba kwa mguu, sijui kama alikufa ama bado ako uhai ama alienda na kamwiba kake huko mbinguni, lakini anaambiwa haitolewi. Hiyo ni ya kumfanya akumbuke ya kwamba chochote kile anaona kikitendeka kupitia maisha yake si nguvu zake, ni nguvu za Mungu, na kwa hivyo aremain kama amenyenyekea. So the grace will be sufficient. Bwana asifiwe. So we shall never get weary. He will strengthen the feeble or the weak. Unfortunately, do we have faith in that? Tunaaminia kwamba anaweza kutuongeza nguvu. Ni kwa sababu hizo mara nyingi umesema mimi nimefika mwisho, kwa sababu najua hata mimi mwenyewe nimewahi kutoa hizo maneno kwa mdomo yangu, mimi nimefika mwisho, mimi naona sio kitu sitafanya tena, mimi sitaomba tena. Hata mimi hizo siku hizi siwezi kusema sitatolea Mungu tena. I used to say, na nimetoa hivi vyote na hii bado mambo inanisukuma, mbona sioni breakthrough? Walio siwezi kusema hivyo kwa sababu najua our God is a seasonal God. Anajua wakati ambao unafaa, anakuja anaachilia. Bwana asifiwe. So are you discouraged today? Have you given up? Hata leo ulikuwa umekuja, wacha tu niende leo, hiyo ni Sunday ya mwisho, siendi tena. Praise God. Sitasoma hii Deuteronomy 4:29. Hiyo inaongea mambo ya kumtafuta kwa mioyo yetu yote, seeking him with all your heart. Hiyo andika, utajisomea. Tuingie kwa calamity. Wakati mwingine tunajipata kwa calamity. Calamity ni ile jambo ambao haukuwa unangojelea, ni kustuliwa, umestuliwa. Bwana asifiwe. Na unaanza kuuliza, kwani Mungu wangu ako wapi? Hata unaweza toka kwa kanisa ama kwa maombi ama kwa mkesha, kesho lile jambo linakupata, unajiuliza, na kweli mimi ni gari nimeokoka? Na kweli Mungu anasikianga maombi yangu? Isaiah 30 and verse 21. Your ears shall hear a word behind you saying, this is the way, walk in it. Whenever you turn to the right or whenever you turn to the left. Ukiendelea hapo chini utapata za ile maagizo amepeana pale. Nimejaribu kupunguza ni kwa sababu ya muda. So you can imagine unaweza kujipata hata kwa crossroads ambapo haujui uchukue mkondo gani, uende right, uende left, ulale ama unyamaze. Lakini imagine ameingia even kwa nitty-gritty, straight to details tudogo tudogo sana. Anasema wakati huu umejikuta ya kwamba mimi nimesimama vyema, mimi nimeaminia Mungu, mimi nimeomba, nimemgoja Mungu, na bado hili jambo limefanyika. Unasema nini? Ya kwamba utasikia sauti itakuelekeza. Why don't we hear these voices directing us? Ni kwa sababu badala ya kuremain still and get the direction, we are shouting, we are crying, we are complaining. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni vyema kujua kwamba kuna ahadi Ya mtu aliye katika hali tatanishi. Haujui ufanye nini, haujui upigie simu nani, hujui uende wapi, you are just there. Anasema you will hear a voice giving you the direction. Go this way. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni vyema kuanzia siku ya leo tuelewe ya kwamba hakuna wakati wowote ambapo sisi ambao tumeitanishwa na Mungu na tumesimama vyema mbele zake, tumelinda utakatifu by working out our salvation in fear and trembling, that you leave us. Hakuna siku itasemekana kwamba Mungu alituacha. Hakuna siku itasemekana ya kwamba ahadi yake haiwezi kufikia. But we do not wait. We are not keen. We are not patient. Sisi ndio werevu kuliko hadi ya Mungu. Romans 1 inasema werevu wetu ameachilia itumalize. Na kwa hivyo kuna mambo mingi ambayo tumeingiza werevu wetu, na kwa hivyo napata kwamba matokeo inaenda ikitumaliza. I am not in that area. Isaiah 41 verse 12 to 13 inasema, you shall seek them and not find them. Those who contend with you, those who are against you, shall be as nothing, as a non-existent thing. For I, the Lord your God, will hold your right hand, saying to you, fear not, I will help you. That is verse 15, I will make you into a new threshing sledge with sharp teeth. You shall thresh the mountains and beat them small, and make the hills like chaff. You shall winnow them. The wind will carry them away, and the whirlwind shall scatter them. You shall rejoice in the Lord and grow and glory in the Holy One of Israel. Bwana asifiwe. Hii bado ni karama tu tunaongea juu yake. Anasema ni yeye atakushika kwa mkono na atakufanya kama nini? Meno makali. Na kwa hivyo hizi adui ambao watakuwa wamekuinukia, ni yeye atakupa nguvu ya kuwamaliza, na atatuma hadi upepo ya kuwapeperusha. So in short, he's talking of you will see victory. But we are not ever in a position to remember there is a word that is promising us that even in that situation, God is here. We don't look for God, we look for people. Tunachukuanga simu kuanza kupiga simu, oh, nani anajua na polisi, nani anajua na nini, nani anajua daktari, nani anajua nini. Talk to God first. Mwambie, here I am. I am in this mess. Sijui njia sasa. I need you. So take God by his word. Na kuna ingine hapa ambao ni popular, very popular to each one of us, ambayo inaitwa lack. Wakati ambapo mfuko haina kitu, wakati nyumba inafungwa, watoto hawalipiwa school fees, na saa hii unahesabu masiku, unasema Christmas imebakia siku ngapi, hata hujui ufanye nini. There is a word for you. Mark 11 and verse 22. Jesus answered and said unto them, have faith in God. For assuredly I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt, underline, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Therefore I say to you, whatever things you ask, when you pray, believe you receive them, and you will have them. Bwana asifiwe. Condition, have faith. Praise God. Mwathani agocwo. Hata waleo tumeomba sana. Tulianza maombi huku kabla ya saa 1 asubuhi. Na tumeomba sana. Hata sisi kama kanisa tunaamini we are making it 5 million on Sunday. But we have faith. Tunaamini. Bwana asifiwe. Hata wewe mwenye utafuta pesa ya kwenda sikukuu celebration na kwenda gishagi, unaamini ama unaongea tu? Ni ile tu ya kupatia Mungu in short, hiyo inakuanga makelele.
Are we only making noise before God? Or do we mean it from our hearts? Ya kwamba hii ninasema, ninajua it is possible, it can happen and it will happen. Anasema ukiamini chochote kile umesema, amini ya kwamba ishatendeka. Why have we prayed all these years and you have not seen even me what you have been waiting for? Meaning we prayed, but they were plain words. Bwana asifiwe. In Matthew 7 and verse 7, ask and shall be given to you. Seek and you'll find. Knock and it will be opened to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds, and him who knocks it will be opened. Or what man is there among you who, if his son asks for bread, will give him a stone? Or if he asks for a fish, will give him a serpent? If you then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father who is in heaven give good things to those who ask him? Condition. We are to ask. We are to seek. Bwana asifiwe. We are to knock. Sasa Bwana asifiwe. Ukitembelea kwa mtu ama hata uende kwa ofisi yoyote ile na ukose kugonga mlango, itajulikanaje ya kwamba uko hapo kwa mlango? Bwana asifiwe. Ukienda hata ufunguliwe uingie, uende pale unyamaze, itajulikanaje kenye ulikuwa unataka? Bwana asifiwe. Tusipotafuta tutapata aje? The Bible says in Matthew 7:7, let us knock, let us ask, let us seek. So don't just sit there comfortably. Ni kwa sababu mchungaji alisema tutabarikiwa. By the way, leo tumeombewa sana. Unaona hii Miracle Wednesday tumeombewa sana, tumewepakwa hadi mafuta, and then you sit. My friend, hiyo itakuwa Vaseline kwako. Ni kwa sababu kutoka hapo ulifaa kwenda kufuatilia. Go and ask that which you were promised. Go and knock that door that the promise was supposed to come through. Ushaingia kwa room, unatafuta kitu, uanze kukiita, oh, nilikuwa na kalamu ya nyekundu. Oh, you red biro, come up. Biro, come back. How? Lazima utasakanya kwenye vitabu, kwenye makaratasi, chini ya kitanda, chini ya kila kitu, ukivutanga viti, ukitafuta. Same case to our promises. Yes, it was released, but are you following it? Or you are seated? Tuliambiwa tutabarikiwa. Tuliambiwa, by the way, this year is the year to occupy. I don't know how many have occupied. Hata kanisa tunapigana. We are just somewhere. And I'm very sure hii mwaka haiwezi enda kama we have not occupied. Mtumishi wa Mungu ameoccupy. Sahi anajitayarisha kutoka South Africa. You never know, by January atakuwa anaenda wapi. So whatever is released on this altar, haikuangi stories. Sio passing time ati kwa sababu because we came, we have to say something. No. The word of God shall not go back to him void. It has to accomplish the purpose for which it was sent. But you don't take God by his word. Utaenda ujisomee Matthew 6:31. Inasema, do not worry about tomorrow, because even tomorrow has its own troubles. But we are busy leo, badala ya kuabudu Mungu kwa sababu ya leo na kumshukuru kwa yale ambao ameachilia, tunafikiria mambo ya Wednesday. Wengine wako Christmas, wengine wako January. Anasema kila siku iko na shida zake. Woe unto you, because you are worried because of tomorrow yenye hujaiona na hujui package ya kesho ni nini. Hujui hiyo package ya Christmas ni nini. Na badala ya kumshukuru Na unajua Mungu huwa anakanyanga shukrani zetu akikuja kutimiza hilo lingine, badala ya kumwekea platform ya kuja ukanyanga ili ashughulikie kesho. Wewe ulishafika kesho, actually you are December 25 Christmas. Kuni kuoli. And you don't know what will unfold then. Anasema kesho it has its own troubles. So do away with tomorrow, work with today. That is what you have. Utajisomea pia Isaiah 65 and verse 23. Utajisomea pia Ezekiel 34 and verse 26. Ningetaka tuangalie machache kuhusu sickness. Are you sick in your body? There's a promise. James 5:14. Nimeingia kwa sickness sasa. In James 5:14 inasema, if anyone among you sick, let him call for the elders of the church and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. And the prayer of faith, the prayer of faith will save the sick, and the Lord will raise him up. And if he has committed sin, he will be forgiven. Sasa hapo kuna question mark. Kumaanisha kuna magonjwa inaweza kuja kwa sababu ya dhambi. Bwana asifiwe. So there is a promise ya kwamba kama kwamba uko mgonjwa, you approach the elders in the church. They will lay hands and anoint you. But in the process, if you know kuna mahali kuna kweli, you have compromised, repent. Because through repentance, you receive your healing. Jeremiah 30, verse 16 to 17. Therefore, all those who devour you shall be devoured, and all your adversaries, every one of them shall go into captivity. Those who plunder you shall become plunder, and all prey upon you I will make a prey. For I will restore health to you and heal you of all your wounds, says the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Uko na vidonda hadi za moyo. Kwa maana ameongea mambo ya vidonda hapa. Some of us are wounded in our families. Some of us are wounded even in our midst here. Others are wounded at their places of work. You don't want to see your neighbor. But anasema nini? Atakutoa kwenye hiyo captivity. Na hiyo hali ataibadilisha. Bwana asifiwe. Na ataweza kuponya zile vidonda. Utaandika Isaiah 53 verse 4 to 5. That's about sickness. Na Ezekiel 34 verse 15. Utaandika. Ndio nimalizie kuhusu watoto. Mara nyingi watoto, kwa sababu ya ule upendo ambao wazazi wanakuanga wamependa watoto, kuna wakati watoto wanaekangwa hapa katikati yetu na Mungu. Na unajua he does not share his glory with another, even love. Kwa sababu yule mtu una glorify ya kwanza ni kumpenda. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kana kwamba utawekelea mtoto hapa unampenda, unamfinyilia, he will just be watching over. He will be watching over. He will be watching over. But that one, he will put it ili aweze kukushukisha na uondoe ule upendo wake ambao umepatia watoto, urudishe kwake. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo naomba ya kwamba tuaminie watoto wetu ni kipawa kutoka kwa Mungu. Na kana kwamba aliachilia ikiwa furaha, atachunga ile furaha ili iwe kamilifu kwetu. Bwana asifiwe. Psalms 127 and verse 3. Behold, children are a heritage from the Lord. Kwa hivyo kama mtoto ako na shida, masomo hasomi vizuri, magonjwa, vita za kila aina, chochote kile, because children are at different levels. Na kwa hivyo yaweza kuwa kuna hatatanishi kwa hali yoyote ile ama any level. Behold, children are a heritage from the Lord. The fruit of the womb is a reward.
Like arrows in the bud of a warrior, so are the children of one's youth. Happy is the man who has his quiver full of them. They shall not be ashamed, but shall speak with their enemies in the gate. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama adui atakuja, amefika hadi kwa mlango pale, watoto wetu wataweza kuonana na wao na wasiumizwe, kwa maana ni Mungu amewaachilia kwenye maisha yetu. And this is the confession that every parent need to have in their mouth. Ya kwamba I cannot lose this son. I cannot lose my daughter because he is my heritage. Na hakuna hata adui ambaye atamuweza. Kwa maana it's a promise from the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Isaiah 54 and verse 13. All your children shall be taught by the Lord, and great shall be the peace of their children. In righteousness you shall be established. You shall be far from oppression, for you shall not fear, and from terror, for it shall not come near you. Indeed, they shall surely assemble, but not because of me. Whoever assembles against you shall fall for your sake. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. So these are promises that God has released to our lives because of our children. Lakini tunalia usiku mchana. Umeleta hadi sacrifice kwa madhabahu na hakuna kitu imefanya. Before you place that sacrifice, chukua hiyo sacrifice. Take God by his word. God, you have said my child is a heritage and a gift. And I declare, for a gift is supposed to be present to me. I will not cry, I will not mourn. Bwana asifiwe. My children shall be great in the land. Na kwa hivyo acha tu kuleta sacrifice, hata hii sadaka wanawekelea hapa. They have a very good chance for you to claim every Sunday. Unasema hiyo sadaka ambayo nimepeana pale inaenda kunenea mtoto wangu ya kwamba he shall be great in the land, because it's your word. So name every sacrifice. Take God by his word. Take a verse and fix it in every seed, in every sacrifice that you give. Let it talk, because amesema neno lake likishuka haliwezi kurudi bure. Kwa hivyo tusifanye mambo kama watu wenye ambao wako kwa giza hawaelewi. Bwana asifiwe. Wacha tuelewe Mungu ya kwamba anajua the language he understands is his word. It's not our language. Sio hii Kikuyu yangu mingi, Kiswahili yangu mingi na Kiingereza inatoka kwa mapua. No, it does not shake him. He's shaken by his word. Na kwa hivyo ni vyema tuache kuomba maombi ambao ni watu ambao wamefunganishwa na shetani ametuweka hiyo pazia ili kwamba tusijue neno, tusiweze kusimama kwa neno, tusiweze kumwita Mungu kupitia neno, tunamwita kupitia kwa mafikira yetu. Bwana asifiwe. Ningetaka kumalizia lakini not without talking about sin. Ephesians 1 and verse 7. Yawezekana kuna jambo ambalo limekufinyia hizi siku zote. Unahisi ninajaribu kutoka lakini sijui nifanye nini. Anasema yeye ni mwaminifu hata kwa wenye dhambi. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins according to the riches of his grace, which he made to abound towards us in all wisdom and prudence, having made known to us the majesty of his will according to his good pleasure. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kwenye dhambi kuna suluhisho. Tutaandika Romans 8 verse 1. And if there is now no condemnation for them who are in Christ Jesus. Tutaandika John 1 and verse 8. Nasema ya kwamba tuseme ya kwamba hatuna dhambi, kwa sababu mwenye atasema hana dhambi anadanganya na tutamfanya Mungu kuwa mdanganyifu. Second Chronicles chapter 7 verse 14. If my people who are called by my name Shall humble themselves and pray. What is the condition here? Humbling ourselves first, then pray. Sio kuja kama tumejigonga kifua. Kwanza we humble and then we pray. Bwana asifiwe. And seek my face and turn from their wicked ways. All those are conditions. Then I will hear from heaven and you forgive their sin and heal their land. My eyes will be open and my ears attentive to the prayer made in this place. Bwana asifiwe. Naamini ya kwamba yale ambao tumeweza kuelekezwa kupitia mapenzi yake Mungu siku ya leo, haikosi kuna hali moja ambayo unahisi ya kwamba hapo I was going wrong. There I was misinformed. There I did not have knowledge. And my people perish because of lack of knowledge. As we stand up on our feet, I pray that mahali pale unahisi ya kwamba ndipo unahitaji Mungu. Now take God by his word and tell him. Kama ni watoto, kama ni fedha, kama ni vita unapitia, kama ni hali ya kuogofya, kama ni despair, uko na suluhisho sasa. Take God by his word. Mwambie Bwana ya kwamba I'm only here for you and I only need you and it's only you who can save me. And because your word says ABCD, I pray that you may come and save me. Let's stand up on our feet. We need to talk to God in a minute. Mwambie Bwana, nimekuelewa. Nimekujua Bwana, na nimekuja ni kwa sababu ya neno lako. Ni kwa sababu neno lako ni kweli. Na neno lako Bwana umetuahidi ya kwamba likitumwa ni lazima litimize lile neno ambalo limefanya likatumwa. Mungu wangu na Baba yangu, tunakuaminia siku ya leo ya kwamba fedha na dhahabu ni zako. Na kwenye haya madhabahu Bwana twajua kwamba tunakutazamia. Hatuna nguvu sisi wenyewe, hatuna uwezo. You have said, my Father, you shall fulfill, my Father, your word, and you shall watch your word to perfect. Lord, we come to thee this day. Ni kwa sababu tunakuhitaji Bwana kwa njia tofauti. Wengine Bwana wanapitia kilio ni kwa sababu ya jamii zao. Wengine Bwana ni hali tatanishi Bwana katika biashara zao. Wengine ni wagonjwa, lakini Bwana umetuelekeza kwa neno. Chukua ushukani Bwana, nena na Bwana, mwambie Bwana nakuhitaji. Talk to God, talk to God, talk to God. Address your situation by his word now. Ako hapa Mungu wetu na anasikiliza hali yako. Mwambie Bwana hali hii, ewe Bwana umesema kwa neno lako ya kwamba Bwana hutaniacha na kwamba nisiwe wa kuogopa, ni kwa maana u pamoja nami, ya kwamba hutaniacha Bwana, hutachoka, hujawahi choka, ya kwamba Bwana tena kwamba nimefika mwisho utaniinua mara tena, utanirejeshea amani, ya kwamba utanishika kwa mkono wako na kunielekeza, ya kwamba Bwana nitasikia sauti ikinielekeza hatua ambayo nafaa kuchukua. Chukua usukani. Ambie Bwana, I need you Lord, I need you. I desire, Lord, that you may guide me in your way. I desire, Lord, that you may take over. Have your way. Have your way. I surrender to your way. I surrender to your will. I surrender to you, King of Glory. I surrender. I surrender. Inema sherebo konteria. Inerebo ya kuria zaya Jehova. Ikerebo ya ndarabo shiaria zina. Uliniahidi Bwana hautaniacha hadi mwisho wa dahari. Bwana ulisema hutatuacha. Tumo hapa Bwana, tunakutarajia, tunakugoja. Ni kwa maana Bwana wa mabwana, ahadi zako ni za kweli. Ni ahadi yako siku ya leo Bwana ya kwamba utatengeneza njia pasipo na njia, na adui zetu Bwana unashughulikia.
Na kwamba tusiogope, ni kwa maana wanaokutumainia ewe Bwana wa mabwana, rekori bayanda, even if they get weary, Lord Jehovah, you shall restore them. In the sheria kuta, restore your people today, restore them, Lord. Restore them, Jehovah, release your power, renew their faith in you, Lord God Almighty. Ambao walikuwa wamepungukiwa Bwana, na waombea amani, na waombea imani jipya, naombea nguvu mpya. Rekori ya shanda, natangaza hakuna hata mmoja atashindwa, hakuna hata mmoja ataghairi. Wamefika mwisho, lakini unawainua tena, unawapa uelekezi na sherebo. Naomba kibali Bwana kwa kila mmoja aliyekuwa ewe Bwana milango yake imefungwa na amefika mwisho, amekuja kugonga mlango, Bwana mfungulie. Ineria shandara konteria. Wewe ni Mungu mkuu ambaye unaweza yote. Twakuabudu Bwana, twakuheshimu. Chukua ushukani leo na hata milele. You are so faithful, Lord. You are so faithful, Lord. You are so faithful, King of Glory. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni wa ajabu. Umeinuliwa leo na hata milele. Pokea sifa katika jina la Yesu Kristo. You are holy, Lord. Kaisheria zaya kana kwamba kuna mtu yoyote ambaye anahisi kwamba alikuwa amefika mwisho na alikuwa ameonekana kwamba huna amani tena, hauoni huyu Mungu kabisa. Nikiomba ya kwamba usonge hapa mbele zake Bwana, tukamuombe ya kwamba akarejeshe amani, akatengeneze njia pasipo na njia. Anaweza huyu Mungu, anaweza. Amesema hakuna hali yoyote ambayo haelewi. Anasema hakuna hali ameachilia kama hajaipima na akaelewa ya kwamba unaweza na kwamba atatengeneza njia. Kama uko pale ya sherebo konteribo ya kuria zaya ineria shanda, this is all about you, Lord. Inerebo sherebo konteria. Renew their spirit, Lord. Renew their heart, oh God. Renew their faith in you, my Father. You are so holy, my God. You are so holy. Inekaya na masheria zina. Ana kwamba uko mgonjwa, naweza songea. Neno linatuarifu ya kwamba uliye mgonjwa kasongee kwenye wale Bwana ameamua, wakikuwekelea mkono utapona. Kairi masheria zina. You are worthy, Lord, you are worthy. Take over, King of Glory, take over, my Father, for you are faithful to behold. Uko na nafasi njema ya kuja kupokea neema kutoka kwake Bwana ya kuendelea. Usije ukafika.